Dharau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako. Oh, kasahau wazuri wapo wengi sana wazuri.
Safari tena. Kwanza ile pesa yangu naiomba.
Ha, unaniomba pesa? Pesa gani tena babangu?
Humu ndani tunakaa watu wawili tu, mimi na wewe. Nani kachukua kama soe?
Baba, mwandani sijaona pesa. Cha kwanza juzi nilikomba pesa ukaniambia kwamba nani haona hata shimia. Hiyo pesa iliyoibiwa ndani pesa gani hiyo? Wewe ulivyosema haona pesa, kwa hiyo mimi ulikuwa unanipima imani, si ndio? Kwa hiyo yani mwanaume unaendekeza ubaili ubaili na unashindwa kunituza mimi mkeo, eh? Sawa. Wewe utakusaidia mwana matisi.
Nasema Hivi nyinyi wanawake mnatafuta nini?
kama ulivyoelewa.
Nimekuchukua huko, nimekuja kakuleta ndani. Nimekuoa huko pesa zangu zote. Sasa hizi unakuja basi mpaka mimi unaniibia.
Baba samahani, sina shida ya kuibia wewe pesa. Alafu chengine mimi ndani sijaona pesa. Pesa gani? Mbona unapenda lawama mwanaume wewe?
Yaani hapa kama umesikia wanaume kuvaa sketi ndio kama hii. Ndani tunaishi watu wawili tu mke wangu. Ndani nikachukua ni pesa.
Kwa hiyo nikwambia mimi mwizi. Eh? Nakuuliza mimi mwizi?
Yaani wewe usitaki anza mambo yako. Nitakufanya kitu kibaya alafu fika huko kwa makwenu ndio ukatangaze, sawa?
Oh, unataka kunifanya kitu kibaya. Nifanye hicho kitu kibaya. Wewe si mwanaume, nifanye kitu kibaya.
Sawa. Unachokitafuta utakipata. Subiri. Nikirudi hapa nahitaji pesa yangu.
Vipi?
Huwa naona unanawiri mtoto.
Bwana akajua kuniweka eh.
Mungu amuweke shemegi yangu.
Ah, si unajua mambo ya shemegi yako tena hana pambaba. Eh.
Kama namuona shemu wangu.
Anaga. Ah, ndio hivyo mwenzangu ametoka zangu huko nimekuja zangu hapa nina shida.
Wewe tena. Yaani huishiwi. Ni sasa na chemchem hukaukiwi we saa zote.
Naishiwaje maisha yenyewe ndo haya haya maisha mafupi. Nimetoka zangu huko kumbe leo sisi kwa marejesho nimesahau. Nikasema hapa chia mwanzo na kufuata wewe. Nikishakoma kwako ndio utajua nafanya nini, lakini najua kwako unitoi bure.
Si tatizo kukuazima shogangu, lakini ile ni pesa. Unaniahidi utanirejeshea laki zangu mbili nikikupa?
Mimi na wewe tena. Pesa yako mpaka Jumatano tu mapema shakuletea mzigo wako. Hiyo yenyewe nilikuwa nimesahau, lakini kwa hivi ndivyo ngosi 200,000 kweli.
Nakuamini, lakini ujue pesa inatafutwa kwa jasho. Pesa ina meno, kuipata ina kazi. Kama nakupa pesa yangu basi natarajia kurejeshewa.
Jumatano nakuletea chako, mimi wala usiwaze.
Sawa, lakini mimi humo ndani shoga yangu 200,000 sitimizi. Na kihakiba changu 150,000, hiyo mwenyewe nimesema niende nikatafute kidani. Upo. Sijikuelewa ushoga natupa kule. Ha.
Haya, lazima hiyo hiyo.
Ah, wale wapo sasa nije. Jichekeshe.
Na hiyo. Umeenda kuzifua kwenye kibubu.
He, unajua si wanawake tunavyowekeza. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Sasa wele wako uje unirudishe nyuma.
Haya. Kwa hiyo poa.
Inshallah.
Baadaye.
Haya, nenda ukatatue hizo shida zako.
Wewe tena, nakozela kibao.
Mwanamke heshima deni huu. Mpaka siku aje apigwe mpaka apigike ndo atajua, lakini kanizidi.
Nyie kusoma hamujui, basi hata picha hamuioni.
Pale barabara kubwa ninaandika bango kwamba hapa kwangu marufuku kupita mtu yoyote. Hapa hapana njia, sipa kuingilia wala sipa kutokea. Inkuwa nyumba yangu sipati kufagia vizuri, uwanja siufagii vizuri kwa pisha pisha za watu. Kila siku kwa taa kwa taa kwa taa kwa taa miguu. Nye hamwezi kama kwenu.
Shemeji, sawa, lakini ungeniomba samahani kwa sababu umenimwagia maji.
Nikuombe samahani, una ukutu nkuganda. Mimi nikuombe samahani wewe. Halafu mimi shemegio kwa nani? Aliyekwambia mimi hasa shemegio kwa nani? Kwa taarifa hiyo, labda nikwambie tu, usinione hivi mtoto wa watu nang'ara. Na wewe ukajiona mweupe ukajua dunia kushaimaliza, sikutaki. Upo? Sikutaki, maana nyie watu weupe mkishaona watu wantononoka vizuri, wamfanya rangi zao sura kala na sura kijani kibichi, kijani cha ngomba rangi yangu. Kwa taarifa hiyo, kama utaekwa wewe hapo, nitaekwa na fungu la dagaa. Bora nichukue dagaa la kukatwa vichwa nikatie na mbirimbi mpike supu ninywe, mpate mwili unenepe zaidi. Lakini kwa kukuchagua wewe sikuchagui, sikutaki, sikujui. Na mimi inawezekana ikawa hunijui, lakini siku.
Sawa, lakini sikuja kwa lengo hilo hapa. Nimekuja kumuulizia Bakari, sijui nimemkuta.
Kamuulizie Jangwani. Bakari kamuulizie Jangwani. Hapa hapana Bakari wala Saidi. Uko utokako hujambo kwanza kama uko endako enda kwa nani? Eh? Maana pengine kunjitokea tu kama chafya. Kunjitokea tu kama homa ya masika. Kakata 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 kukuja. Wengeulizia kwanza jamaa huku ndako mienda kwa nani? Mie ndio naomba kibendera. Na huku kwangu sitaki wageni. Mwenye mjengo wangu. Kwa kushaona kwanza mjengo mwenyewe ninauzungushia fence huu kwa kumaanisha sitaki mgeni. Inkuwa kila siku viguna njia kwenda kukera nyumba za watu asubuhi asubuhi mpaka mwage wa maji machafu. Na kwa bahati una Mungu. Una Mungu ndugu yangu. Maana leo ninakumwagia maji machafu, kesho ukija na kumwagia tindikali. Ondoka seuga mabao.
Sawa, mimi nikwambie samahani na asante sana.
Wasalimie. Wape salamu nduguzo, wape salamu jamaazo, wape salamu watu wote.
Ni amenifanya nilie, mali ameniponza iwe. Mke wangu. Mke wangu.
Kama unipenda kweli naomba unishike, usiniache nidhalilike, linakupenda.
Haya, toka wapi?
Nimerudi muda kidogo mbona.
Hivi mke wangu hukai kitako muda wote kiguna njia tu.
Ukiomba pesa hutoi. Halafu mimi nikae muda na nalinda nini mageti hayo, au sio?
Leo si mwana?
Simu. Wewe ana simu hapa?
Macho yangu mabovu. Haya, okay sana mama, nisikilize. Hapa mimi nimekuja na ndizi. Nimekuja mara ya kwanza nimekuta nyumba mzima haupo. Nikaenda mpaka kwa jirani hapo nikakuita pia kimya. Sawa? Kwa hiyo nyanyuka hapo zile ndizi ukazichemshe.
Yaani jana mihogo, leo madizi. Baba hapa nilipo nina njaa ya miaka ya mbele, lakini kwa ndizi mimi sinyinui kwa zangu nikaenda kupika ndizi. Ninachotaka mimi naomba pesa nikanunue pizza nizime njaa.
Pizza?
Nataka pizza.
Hapa 5,000 yangu ndani umeiba. Halafu nitoe tena pesa nyingine nikakupa ukanunue pizza. Labda si Mpemba mie, sitoi shilingi 10 na yale madizi utayapika, sawa?
Kwa hiyo yale ya juzi hayajaisha bado tu naendelea 5,000. Kuna mwanaume kamili asikitiki kwa 5,000. Upo?
Haya si ya juzi, ya asubuhi. Ya juzi yameisha, jana tumemaliza, hili ni jengine.
Kwa hiyo unanunulia pizza hununulii?
Mie?
Eh.
Labda sitoka Pemba.
Basi
lakini kama ninatoka talaka. Kwanza mimi najua kuwa kuacha sijui, ila kwanza hilo.
Basi nataka pizza. La sivyo humu ndani ya madizi yako utaenda kuyapika mwenyewe.
Hey.
Yaani kama madizi yaenda wallahi nakuapia na Mungu wangu, nikipika hata moja huionji.
Maana navyoniona kwenda kula ndizi mie.
Kilichokushtua kitu gani?
Hata salamu basi.
Hapo hajapiga hata hodi.
Nisikilize, usijitie hamnazo. Mimi mwenyewe chizi kuliko wewe. Tena mimi nimesharogwa, alioniroga pia kashakufa. Simjui hata hitima yake inasomwa lini.
Kwa hiyo
Ninachokitaka hapa ni simu yangu basi, nimemaliza.
Simu? Simu gani bibi wewe? Samahani, hiyo simu ipi?
Una habari kama mke wako mwizi wa simu? Wewe umeoa mke, umeoa jahidi. Nisikilize nikwambie. Huyu ni mke wako. Kaja nyumbani kwangu kanikopa shilingi 150,000. Nimeingia ndani dakika 2 tu kumtolea pesa, kaondoka na pesa, kaondoka na simu yangu. Ndivyo ulivyomwambia au?
Kwa hiyo mimi umekuja humu kunizalilisha mimi mwizi maana yake. Hivi unavyoniona, nitizame, unanitizama kwa woga mimi eh?
Hivi mke wangu tunapigishana makelele humu ndani tunaenda kupika mandizi. Kumbe kibunda unacho mke wangu.
Simu yangu utaitoa huitoi?
Sina simu.
Simu yangu utaitoa, simu yangu utaitoa huitoi?
Sina simu yangu. Sina simu mimi.
Mke wangu.
Wewe vipi asiguse?
Nisikilize. Ongea na mbwa wako
Mbwa mwenyewe, mbwa mwenyewe.
wewe.
Basi mke wangu.
Tulia, usikadabi yako mwenyewe.
Basi tena.
Nisikilize.
Mke wangu naomba mpe simu yake. Na sio shida tafadhali.
Wembe.
Naomba.
Usiingize kwa kitu gani ulicho? Jamani mimi mnaniumiza.
Mimi naye sawa.
Basi. Yaani simu yako mimi nakuletea sasa hivi, nenda mama. Yaani ukifika na mimi nishafika, simu nakuletea sasa hivi.
Unaiona sura?
Naiona.
Itizame vizuri. Ikirudi tena hapa, hujai kunywa maziwa kukaanga, utayanywa mara hii. Shenzi nyinyi. Kazi yenu hizi tu. Na pesa zangu utazitoa.
Nendaga. Ovyo. Wacha simu yangu naitaka la na hazi ya kuiba simu. Ung'oe, ung'oe utoke nao.
Mke wangu,
Yes, kama moja kunizalilisha mimi kwa kuwa nimeenda kukopa. Aliona mimi naziki sana au?
Hebu nyamaza basi. Kila siku gombana na majirani. Leo kosa hili, kesho kosa hili. Basi mpaka simu naenda kumwambia jirani.
Kwa hiyo nani sasa mimi mwizi?
Kapita watu wangapi yule? Nachotaka, naomba hiyo simu irejeshe. Hilo ndo nalolitaka. Sielewi chochote humu ndani, sawa? Naomba rejesha simu ya watu. Niambie.
Kama tulivyozungumza kila kitu kitakuwa sawa, lakini tambua kwamba mimi nakutegemea kwenye hili.
Aba, mimi nishakwambia nitaenda kuzichukua, alafu utanifuata baadaye kama ni nyumbani ama kesho tutaonana. Hilo hakuna shaka.
Usije ukanifelisha babu.
Fresh.
Basi haina noma kama
Haya, tunapitia hii ama hii?
mimi napitia hivi, wewe sijui unapitia hapo.
Kila mtu mwenye akili anajua ni muda gani wa kujifanya kuwa mjinga, lakini mjinga kamwe hawezi kutambua ni muda gani wa kujifanya kuwa na akili. Nikiwa nina maana kuwa sikupendezewa kabisa na vitu ambavyo kanifanyia mkeo siku ya leo.
Sasa naona hapo unazungumza methali. Sasa hii issue yetu mimi na wewe inahusiana vipi na mke wangu na mimi?
Okay. Leo asubuhi nilikuja nyumbani kwako kwa ajili ya kukuletea ile issue, lakini nilichokutana nacho sikutarajia kabisa. Mkeo amenimwagia maji machafu na kunitolea maneno ambayo wala sijui wapi anatokea. Sijui chukio imezalishwa vipi, lakini mimi naamini chanzo kikubwa ni wewe hapo.
Kwa hiyo umekuja nyumbani. Nisikilize bosi wangu, mimi mke wangu namjua, changamoto hizo zipo. Na ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinanipa wakati mgumu kuliko wakati wowote. Unifahamu? Kwa hiyo wewe, mimi naomba hilo ulivumilie, hilo lipite tu. Sisi tuendelee na michongo yetu. Kama issue ipo tukafanye kazi na mimi nipate kitu, kwa sababu sasa hivi sina mia.
Tunawezaje kuipuuzia namna hiyo? Brother, wewe ni mwanaume. Haiwezekani mimi nafika kwako alafu mkeo ananitolea maneno kama yale. Hivi hebu vaa machungu ambayo mimi niliyofanyiwa leo. Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Kiurahisi tu.
Anyway, sawa, lakini habari za huzuni ni kuwa hiyo kazi tayari ameshapewa mtu mwingine.
Sasa kwani bosi wangu usingenipigia hata simu?
Sawa, cha kukushauri, nenda kwa mkeo, kaa naye, mrekebishe mambo yake ambayo anayafanya, atakuharibia kwa kila mmoja na sio kwangu tu. Sawa? Wewe sasa hivi cha msingi nenda, ikitokea issue nyingine nitakutafuta mzee. Sasa hivi acha tufanye mambo mengine kwanza.
Yaani hapo mwanangu ndo shafeli hapo. Kwa sababu mimi ndo issue nilikuwa naitegemea mimi nipate pesa. Na huyu mwanamke sana bwana ah. Bosi wangu we fresh. Mimi ngoja kwanza niwahi home. Ah.
We mwanaume namna gani bwana, unapelekeshwa na akili za mwanamke? Au ndio ile mke sharubu baba sharubu, familia nzima ni makambare tu, si ndio? Msiwe namna hiyo bwana, mnaharibikiwa sana. Ah.
Mama, vipi tena?
Naondoka mara moja, naenda kuangalia dada zako. Naenda kuwatembelea, takuwa sipo kwanza kipindi hichi.
Lakini mama, unaenda yani ndo utarudi leo leo au itakuchukua muda kidogo huko na kwenda?
Sio kazi yako. Shanifahamu eh? Tena sasa mimi naondoka. Lakini sasa watoto wa watu, watoto wa watu, sitaki kuja kusikia kesi. Unajua wakati tuliokuwa nao sasa ni wakati mwingine, tangia hiyo zamani ni wakati mwingine, lakini sasa umezidi. Mwanangu, kuna miaka 30 jela, hiyo uichukulie katika akili yako. Kuna jambo la Mungu hasamehe kama hujaleta toba. Sasa hii mimi naondoka.
Sawa mama, mimi nakuelewa bana. Mama, wewe na safari njema eh. Mama ndo yule kashaondoka. Sasa hapa wakati wangu wa kujiachia.
Wanaomba
Wasemaje? Wasemaje? Maana inkuwa kazi nkumpigia mtu kelele wasema ngayu mjini wangu dada bada bada mtu halali. Kazi maraka.
hivi wewe ukiambiwa hivi una mdomo unaropoka ropoka watu wote unatuka unaona sifa eh? Ukiambiwa jeuri unaona sifa. Mtaa mzima huna lombakisha. Wewe watu wote unatukana nao, wewe unatukana tu. Ile domo lako halina break, yani unaporoja tu au vipi?
Tena kwa taarifa hiyo, usitoke kutoka ukaja ukanirukia mimi maneno ya juu juu kama moto wa kifu. Mimi mwenyewe nina hasira zangu kibao. Nina hasira zangu kede wa kede hapa nilipo. Ushanisikia? Halafu au watu hao huko hujawambia kama kwangu mimi sitaki wageni? Hujawambia kama kwangu sitaki wageni?
Usilete maneno yako ya kebehi mimi na maneno yako ya jeuri. Ushanifahamu eh? Tutachafuana sasa hivi hapa. Kwa sababu haiwezekani kaja mgeni wangu mimi unamwagia maji unamtukana, alafu unaongea maneno kwa ana maana. Unamjua nani yule?
Tena ana bahati. Ana bahati atembea na ngua dua. Yule ngemwagia maji, ngempiga kankuja tu ninapoa. Ngempiga halafu akampata cha kwenda kushtakia. Wewe huna, wewe wazazi huna. Wewe wazazi huna? Au wazazi wewe hawajakufunza? Hawajakwambia kama ehe, bwana mkubwa kama kunaoa, kwako hatakiwe mgeni wa kiume. Mgeni wa kiume yuwaje hapa wewe hupo? Wewe tegemea nini? Mie ninamfukuza na ninampiga, ninamwagia maji tena kambahatika sana ninamwagia maji masafi. Yule ngeachukua maji nikachanganyisha na vumba, kibua, dagaa wa kukata vichwa, msumari wa bati, nkatia majani, yote nikamwagia yeye.
Ah, sasa sikiliza. Leo umefanya mgeni wangu, basi hakikisha asije akaja mgeni wako hapa, ni atakikuta.
Hebu rudi hapa, rudi rudi rudi. Ushamaliza? Maana hapa ni kwa kusubiri kwa hamu tuwe. Na kusubiri kwa hamu kama mvua ya masika. Msikiliza. Kumonda niwe ndamo. Muna kijora. Utakikuta pale kintulia. Sikwambii hivi kwamba labda ndo nakubembeleza sana. Nakwambia hivi ninakujali kwa harusi. Kijora nishakichukua, sikijereshi kwao na nitakacho. Nataka pesa ya kwenda kukilipa. Usitarajia kwamba nitaka kichukua kijora ndio nikakijereshe kwao, sikijereshi.
Huti nguko shala tunkuza tijigo atakilipa baba yako pesa. Wewe ushaniharibia dili langu mie. Yule alikuwa anakuja hapa analeta mpango wa pesa. Wewe ushamtukana, mimi pesa nazipata hapa.
Ati hoto shuto fahato. Pesa utanipa? Na wewe nenda hivyo hivyo. Tena kama hunipa mimi nitafufua Nifanye. Wewe fungua, sifunge lango mwako.
Naomba pesa zangu.
Wewe vipi kushtuana hivyo? Pesa gani?
Nimeweka 80,000 humo, sawa? Nimeenda kufunua kijora, hamuna pesa. Naomba pesa zangu.
Wewe ni hodari sana kupiga mwanamke. Nipige si mwanaume kweli, nipige. Wewe kila siku mwanaume gani unaibiwa pesa kila leo wewe? Eh? Kila siku unaibiwa, kila siku unaibiwa. Wewe una pesa kuibiwa? Nakuuliza una pesa kuibiwa wewe?
Mke wangu, zile pesa sio za kwangu, sawa? Tumeenda kuuza ndizi huko na zile pesa ni za Sunji, sawa? Na Sunji mimi namuogopa kweli kweli. Naomba pesa zangu kiamani tu.
Mimi sina pesa. Kwa maana hiyo umeoa mwanamke mwizi. Si manake. Kwa hiyo unanishtumu mimi mwizi nimeiba. Eh? Mimi nimeiba?
Mke wangu, kiutaratibu tu. Sitaki tufike mbali, sawa? Naomba hizo pesa unipe Sunji, mimi namuogopa.
Sina pesa.
Unasema?
Sina pesa, sio dada kunipiga. Nipige, sina pesa. Ngoja nikuulize. Hivi mimi unanichukuliaje? Kwa maana hiyo kila siku mimi ndio mwizi. Eh? Mpaka unaniumiza kiasi hichi mimi. Nakuuliza mimi unaniumiza kiasi hichi?
Yote tisa sawa.
Kwa hiyo pesa ni muhimu kuliko mimi.
Mke wangu, 80,000, 80,000, 80,000 za watu. Sio za kwangu.
Kwa hiyo tayari mimi unipige, si ndio? Ha, nipige! Nipige!
Naomba pesa kiutaratibu tu. Naomba hizo pesa.
Umenona na pesa. Ulinipa pesa mimi. Nipige. Wewe si mama nipige. Nipige nizalishe soni yangu.
Oh, mankwe. Amka, karibu.
Ah, asante.
Karibu mkwao. Ana mshibwa mrembo hivyo. Ah, karibu ma.
Di.
Ah, mama.
Za hapa.
Mama naye kwa maswali hamna bwana.
Mimi mtu mzima di mwanangu.
Hamna chochote. Karibu, umetokea wapi na umependeza leo?
Sawa. Haya ndo maisha yako unayoishi mwanangu.
Mama naye kwa kudedavua vitu, hepi tatani.
Haya.
Wajua bwana, hapa nilikuwa na mawazo mawili, naenda huku ama naenda huku. Sasa nikaona karibu hapa, nikitaka nipite hapa.
Sasa mimi nimekuwa shetani hata unanikimbia.
Ah bwana, mimi sijakukimbia. Hapa nilikuwa naenda zangu hivi, nikasema nina njia mbili hapa, nipite kulia ama kushoto moja kwa moja.
Ah, sawa. Sasa imekuwa ni vizuri kweli kukuona.
Subiri kwanza. Unaiona mbirimbi? Yaani hii mbirimbi ina vitamini kuanzia A mpaka XYZ. Jitahidi sana kutumia hizi bwana. Tamu sana.
Sasa unajua mpaka sasa hivi mimi mke wangu tushagombana.
Eti?
Tushagombana kwa sababu gani? Toka asubuhi mimi sijaacha chochote. Na imekuwa vizuri kweli mimi kukuona kwa sababu suluhisho la kugombana na mke wangu itakuwa tayari nishalimaliza. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako yote, kazi uliyofanya jana, tugawane mapato, kesi ishe nyumbani.
Ah. Bwana, mimi jana nimeenda kuchukua zile pesa. Lakini yule mzee Kondo sijui zile pesa kazitia majini ama sijui kazitia wachawi. Mimi nimeenda mpaka nyumbani, nimechukua shuka la mke wangu, ati shuka. Nimechukua dira la mke wangu, nikazifunika vizuri, nikazichimbia chimbia. Nimeenda baba, dira tupu, hamuna chochote. Na kitu.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa? Mimi nikueleweje yani?
Ah. Hivyo hivyo.
Oya, sikia. Unajua mimi nimekuamini sana. Unajua mimi sijamtafuta mtu yoyote, nimekutafuta wewe kwa sababu wewe ni mtu muhimu madhubuti. Tukifanya kazi inakuwa inaaminika fresh. Alafu leo dakika za mwisho analetea maneno kama haya. Oya, mimi nikuelewe vipi yani? Wa leo niambie pesa ziko wapi?
Ah.
Sunji, sio kama hivyo ndugu yangu, mimi pesa ni sijui. Yaani ndo najiuliza hapa kama ni mchawi basi singekuta hata ule nini ningekuta ufa basi mchawi anasikia hapa napasua ukuta. Kwa kipasua ukuta kuna bakia ufa, lakini taufa hakuna kaka. Ufa hamuna. Mchawi gani alokuja pita nyuma? Hakuna.
Ni sawa, ni sawa, lakini kwa nini sasa wakati unapokea pesa usingenipigia mimi simu au tukakaa shura tukagawana? Kwa nini? Kwa nini muda wote ukaupoteza?
Ni pesa nitakupa tu, pesa nitakupa, lakini huko nyumbani mimi najiuliza, mambo gani sasa tunaanza kuanzilisha?
Oya.
Mwangalia njiani hapo kaka. Sasa mambo gani watu wazima sisi tunakunjana kama hivi kweli basi bro?
Oya. Oya.
Basi ndio mambo gani haya?
Sina masiara kwenye hela. Oya, usifanye masiara babu. Mimi nishagombana na mke wangu. Oya, matusi kibao huko nyumbani. Sijui umenielewa?
Mwenyewe sijui kama kachukua mke wangu kaja mchawi.
Oya, hapa na cha mke wala mchawi. Ninachokihitaji ni pesa zangu bro.
Sawa, mimi pesa ya Mungu nitakupa pesa, pesa wallahi.
Sasa utanipa vipi na pesa huna wewe?
Ya, basi tunaazirishana njiani basi kaka hivi mwangalia Sunji bwana ndio kama hatujuani vile ndugu.
Eh? Oya, sikia. Wewe huna uwezo wa kunipa pesa zangu, sijui unanielewa. Mimi naondoka na nguo kwanza alafu
Baba, hebu subiri subiri. Suruali basi mimi natembeaje kwa wewe? Bana una jicho la huruma basi angalia njiani kweli basi.
wewe hela utoe.
Pesa sio kwamba nakupa, yani hapa niache tu mimi pesa uhakika tena nitakupa pesa, uhakika. Pesa nakupa bro.
Sikia. Hamna siku mbili wala siku gani. Ninachokihitaji mimi nakupa masaa 24. Pesa nishaipata, sijui unanielewa? Bro, nitakufanyia kitu mbaya.
Basi mimi nitaileta ni kukikucha tu ati masaa 24 ya Mungu naileta. Basi tulia basi. Wazima kama kumwazilishana mtakoto kila moja 24.
Nimekupa masaa mangapi? Oya, nimekupa masaa mangapi? Oya bro, niletee ile hela yangu.
Usiku.
Ninachohitaji ni oh, unaenda wapi? Usilikuwa unaenda hivi wewe?
Sasa hapo yangu.
Mama mkwe kapanga safari, akaenda kuona watoto wawili. Alidhani amani imejaa nyumbani, kumbe migogoro ndio imejaa kila pahali. Ukificha moshi moto hauzimiki, ukweli ukifika huwezi kujisitiri. Tabia mbaya mwisho hujulikana, heshima ndiyo ijenga familia. Safari ya mama mkwe imefunua siri za nyumbani.
Habari yako?
Safi vipi?
Freshi tu.
Ambie.
Ah, samahani. Nadhani huenda wewe mwenyeji hapa.
Ya ulikuwa unasemaje hapa?
Ah, umependeza sana. Samahani, pengine huenda nitakuwa nimekuuzi, lakini jina lako unaitwa nani?
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni jina langu au kuna zaidi?
Basi samahani nisikucheleweshe. Naweza kupata namba zako za simu sijui? Vipi? Mbona sasa unaita katika mkoba?
Kwa hiyo unaniambiaje?
Hebu subiri kwanza. Hebu naomba unipe simu.
Simu? Yaani wewe umenipa simu mimi? Inaonyesha unajui vizuri eh?
Sikiliza, usitaki kunichukulia poa saa. Mimi nimekupa simu kwa ajili ya utilie namba zako za simu. Chingine nini unachohitaji?
Kwa hiyo kila unayemwona barabarani ana shida sana kutoa namba zake, si ndo maana yake? Mimi sina simu. Kwa hiyo unaniambiaje?
Hata kama lakini si ungenipa hiyo simu? Wewe si kama hutaki kunipa namba zako za simu, unatakiwa unipe simu yangu mimi mwenyewe niondoke nayo.
Babu, inaonyesha unijui vizuri. Nitakuimbia wimbo kimataifa na kujazia enzi.
Sasa huo wote umefikia wapi sasa dada yangu?
Sina simu. Sina simu. Sasa unaniambiaje?
Ah, hebu naomba basi unipe hiyo simu bwana. Ah.
Sina simu. Sipendi kusema naogopa lawama. Alivyo. Karibu.
Mambo.
Poa.
Asante. Mumeo yumo?
Hayupo.
Mzigo wangu hajakuachia?
Mzigo gani tena huo?
Nisikilize, mumeo namdai pesa zangu. Kama sijamkuta yeye hapa atakuachia wewe mzigo wangu.
Mimi sijachua mzigo baba, samahani. Tena humu ndani hayupo, katoka toka alfajiri mpaka sasa hivi hajarudi.
Au sio? Sasa tulia.
We baba, uko naenda wapi? Unaenda wapi na hivyo vitu? Uko kudaiana kwani na vitu vyangu vitu viwili tofauti. Naomba hivyo vitu vichukua virudishe ndani huko.
Oya we. Nitakuzingua sasa hivi wewe, mpumbavu wewe, bonge wewe. Sikiliza, usiniletee dharau hizo, umenielewa? Wakati mimi mdai alafu analetea zeshen, au sio? Nitakuzingua na wewe. Sijui umenielewa? Tili tala kimya kimya. Mbwa.
Wewe unajifanya amevuruga eh?
Mimi karibuni nitaenda zangu, lakini haya mazingira nilowakutieni naona kabisa yaridhishi.
Hamna mama. Tunaishi vizuri. Tunaishi vile vile ambavyo umetulea.
Di, nimekuja hapa. Nimesikia kila kitu siku nilokuja. Sijui mnapapurana, sijui kupiki ndizi, hutaki kupika ndizi, sijui kila unaloambiwa yani unakuwa mbishi. Nyumbani mlikuwa mnaosha vyombo, mnafyagia, tunapika, mlikuwa watoto wazuri. Na mimi nikatarajia waume wenu watakuwa ni watu wema na ni watu wazuri. Leo hii naona hayo nilikuwa sikuyatarajia leo.
Ndiyo mama.
Ndoa si kitu cha masihara wala sio kitu cha utani. Jitahidi. Fanya kama nilivyokuwa nakufunza mwanangu.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Na nitajitahidi kuishi katika misingi ambayo umenilea. Nitamheshimu mume wangu, nitamjali kama mume. Naahidi na najivunia kuwa na mama bora kama wewe.
Asante, hata na mimi pia najivunia kupata watoto wema kama nyinyi.
Kama unipenda kweli naomba unishike, usiniache nidhalilike. Ninakupenda kweli, nishike, nikushike.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Sawa usimuve oni, maana ukinipa stresi naweza kufa. Maana nimezoea kuwa nawe.
Ina maana maji hujachota? Yaani mpaka sasa hivi umeamka unachezea simu hapa, hujachota maji, hamna hata maji ya kuogea. Ndani mmekaa ovyo ovyo, vyombo hujakosha. Hebu angalia jali iko pale. Hivi kweli wewe mwanamke?
Wataka nikujibu au niendelee kunyamaza? Chagua moja kwa usalama wao.
Mimi nakwambia hii unayofanya kweli hii haki?
Sasa kama na wewe mwanamme na Mwenyezi Mungu kankuumba na miguu miwili, japo kwa miguu yote inaelekea kushoto, na mikono miwili, kwani usinyanyuke ukaenda ukaosha vyombo, ukiona mataka yanka pale ukafagia, ukaona madumu hayana maji ukachukua madumu ukaenda ukachota, ukafagia jikoni, ukapika chai, kumkaa tuwe ha kunyosha miguu na mikono. Au mimi ulivyonitoa nyumbani ulivyonileta hapa kunaona mimi ni mfanyakazi huo? Bwana mkubwa, mie hujanitoa kwetu ukaja hapa ukawa mimi ni house girl. Mie si house girl huo. Mie si mfanyakazi. Na kama ulitaka mimi niwe mfanyakazi, tangu wanitoa huko kwetu wengeniambia, naomba we nakutoa kwenu, lakini nakupeleka kwangu ukawe mfanyakazi wa ndani. Upo babu? Mie si mfanyakazi. Na kama ni rahisi hayo mambo kufanya, na we chukua ufanye. Mie kazi yangu hapa nkuja nacho wewe, nkapika, nkitaka nikakuwekea. Sitaka nikakila chote. Hiyo ndo kazi yangu. Lakini usinilazimishe kufanya usafi wa aina yoyote. Uko kwa tusifanya hapo usafi mie.
Karibu.
Asante. Nimekuja kuulizia viatu.
Kuulizia kununua dada.
Nimekuja kununua basi.
Haya, karibu basi, pita ndani uguse saizi yako.
Hivi shilingi ngapi?
Hivyo 15 bialo.
Haya, nikipata pesa nitakuja kununua, maana sasa hivi sina hata pesa.
Bialo, unaenda wapi?
Naondoka zangu.
Sasa unaondokaje na viatu vyangu?
Viatu gani?
Hujui viatu gani?
Mimi nimechagua viatu nimekosa saizi yangu.
Oya tusizinguane kwenye biashara, ushafahamu eh?
Na
Urembo wako huko umo kwenye mkoba mna nini?
wewe unajua kama mna viatu humo? Humo hamna viatu.
Au
Nimekuja kuangalia viatu naondoka zangu. Kwani vipi?
wewe unaniibia alafu unanikazia sio? Hebu funua, funua, funua.
Nimekuibia, una uhakika? Una uhakika?
Funua mfuko. Wabi usinizingue, umesikia? Ukinizingua kabisa kwenye biashara.
Niachie mimi naondoka zangu.
Oya, funua, funua. Funua, tulia, tulia.
Kiwe mbona unaniposti kiasi hicho?
Sitakujia mkono mmoja.
Nini?
Tulia, na wewe tulia, tulia kwanza, tulia. Aha. Hivi umekuja navyo? Ah, tulia. Oya. Oya.
Jamani, saidiana nani?
Ule mwizi. Oya.
Umezidi wizi. Wewe ukaiba pale dukani kwa mtu.
Shida ni Hebu tulia.
Unajua ukaiba pale dukani kwa mtu.
Sasa wewe mama, viatu vyote hivi umeiba vyangu.
Wewe viatu vyote unaiba.
Huyu kazoea, huyu kazoea. Huyu kazoea, huyu kazoea. Na ngoja lazima bado niambia. Oya, oya.
Wewe tulia.
Wewe mwizi.
Mwacheni. Mwacheni.
Mungu amenidhalilisha, amenimega.
Na wewe kuuzi mtu wangu kila siku na
Mama mkwe kapanga safari, akaenda kuona watoto wawili. Alidhani amani imejaa nyumbani, kumbe migogoro ndiyo imejaa kila pahali. Ukificha moshi moto hauzimiki, ukweli ukifika huwezi kujisitiri.
Mshana wa miguu. Mguu wangu kwa mweusi huu njaa magamba. Lakini si habangala mshana wa miguu kidogo.
Ah. Ina maana maji yangu umeamwaga au vipi?
Kuniona?
Wewe umeamka hujachota maji, hamna chochote. Nimeenda kuchota maji yangu nikaoge na kuja ushamwaga.
Usinisingizie kuniona mimi kimwaga maji.
Hii sikubali. Wewe mimi sikubali.
Na kusha hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Wewe mwanamke wewe.
Hii ana pesa. Ana pesa.
Kwanza kusuzo cho.
Karibu, shikamoo ma.
Marahaba.
Hapole. Kila siku hukwambia mimi mume wangu mazoezi na watu. Mazoezi yana miili. Hanyanyuka. Pole. Utafua.
Karibu ma.
Pole.
Karibu. Wataka kaa hapo?
Nakaa hapa hapa mwanangu. Naomba mwanangu.
Naam.
Lakini hapa nyumbani salama?
Hapa ma. Hapa ma shari labda uje na wewe.
Hapa salama usalimini, twaishi buheri wa afya. Na mambo kama hayo twasaidiana mazoezi. Nashukuru.
Naomba mwanangu, mimi ni mtu mzima.
Najua.
Vipi yule mkwe wangu, naona uso mvimba?
Au mwanjino. Au jino la muhangaisha. Sijajua kama njino au ni hijabu la muhangaisha. Kwa kuja jana weye. Au ingekuja jana ndo ingecheka. Maana jana mazoezi kanaanza kufanya jana. Au ingecheka. Mume wangu ana vituko.
Haya. Haya, kwanza mimi napumzika kidogo lakini
Mtaa mzima wajue kama mimi leo nimeiba, si ndio maana yake? Umetoka huko na makelele, umeona bora uje kumzalilisha huku, si ndio?
Uwa wako pumbavu di. Sawa? Hebu angalia kijiji kizima, mtaa mzima wanajua mke wa fulani mwizi, si ndio? Ha? Yaani umeanza kuniibia ndani mo shilingi 5,000, 10,000, 80,000 za sunji umezichukua ndani. Alafu mimi nakudhalilisha, si ndio?
Kwa hiyo mume wangu basi ni stiri.
Ujue kama nimeshachoka. Huu mchezo nimeshachoka. Hivi unadhani kama mimi sikutokea pale dukani wewe ungekuwaje? Ningekukuta hospitali au polisi? Ha? Wala watu ungekupiga? Kwa hivi ushavyofikia, amini yani ni lazima nimwambie mama. Kwa upumbavu kama huu, kuna siku nitakuja kutoka nje niambie mke wako ameshakufa. Na tena hasa wewe endelea sasa, lakini ipo siku litakalo kukuta utakuja kupambana. Salama yako mama hayupo, lakini huu mchezo wako nitaukomesha.
Safari ya mama.
Vipi?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama yuko wapi?
Yu ndani.
Mwite basi, nataka kutoka.
Mama? Ma! Naona mwenyewe leo kumpendeza.
Ni kawaida yangu.
Naam.
Mashikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, mmeamka?
Hatu jambo.
Haya, mimi nimekuita nikusalimia, wewe nataka kutoka kidogo. Kwa hiyo mke wangu, mimi natoka kwa masheleshele yale pale. Tafanya maarifa, mimi nitarudi na kitoweo. Alafu jioni tutajua tunafanyaje. Kwa maze kuosha vyombo hapo, fagie, muandae chai, mimi nakuja.
Haya. Sikiliza. Shughuli hichi shu hango.
Niko 胡地新国富，东不大的西西国。
Shuhu tu ha.
Ho ho ho.
Ho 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 ho. Wewe una akili? Una akili na kuuliza?
Wewe ukiniona
Huna akili. Maana wewe kushajua kama mimi si moshajua vyombo, si mpikaji wa shelisheli, si mfanyaji wa jambo tamoja. Kuntoka pale kwa sababu kisa kumuona mama wajitokea na mabavu, utaosha vyombo, utamaliza kupika hapo upike shelisheli. Sikiliza nikwambie. Kama wajua hasa kama ilikuwa watoka, wengeamka mapema ukafanya zile kazi hizo, wataka unitie aibu.
nisikilize. Ushafahamu wewe una akili sasa wewe? Eh?
Mimi akili
Tukiwa wawili tena tuanze vita tupurugushane. Basi hata mama anakuja yupo pale atakufisha makucha yake unashindwa. Yule si mamangu mimi, ni mama yako wewe. Umeelewa? Sasa hiyo ndio ngondo yako wewe, kula chuma hiyo. Ukitaka utaosha, hujataka basi.
Usiniambie lile chuma, mimi akili ninazo kuhusu sawa sawa sijui, lakini kuwa nazo ninazo. Na nakwambiaje vile vyombo pale. Shuhu shaha.
Hudi shi wa.
Wewe wafanya nini hapa?
We dada, wanaweza mimi nafanya nini? Huoni kama nimesimama ama?
Kwa hiyo uko ulikotoka kote, ulikopandisha milima na kushusha mabonde, huna pahali pa kusimama isipokuwa kwangu.
Kwani pameandikwa kama nkwako?
Uko ulikotoka hauliza kama hapa kwa nani?
Pameandikwa. Sikiliza dada.
Uko ulikotoka Ulikuwa ulize pale ninaposimama kwa nani?
Nisikilize mdada, tena utulie kama moja. Sikiliza, nimekuja na habari zangu, kuna mtu namsubiria unavyoniza kwako pameandikwa kwa fulani hapa.
Wewe mtu wako unsubiria, hona pahali pa kusubiri isipokuwa hapa. Sasa kwa taarifa hiyo, hapa kwangu. Waliona ili umjengo, huu mjengo ni wangu, na ulikuwa uko kutoka uulize ule mjengo ni wa nani?
Ehe, kwa hiyo utakaje?
Wewe subiri mume wangu.
Mume wako umevurugwa wewe.
Wewe subiri mume wangu.
Sikiliza msichana, unavyotaka sasa na mimi nataka hivyo hivyo.
Na mimi nataka hivyo hivyo. Sasa mpa hii simu.
Ah, sasa hivyo. Wewe, naomba subiri.
Simu. Wataka kufanya nini?
Unatakaje?
Unataka nini? Wataka nini?
Wewe naomba wewe.
Wataka nini?
Hebu mtu subiri.
Nini?
Hebu subiri. Subiri kwanza.
Wewe sio kila mmoja kumvaa, umesikia wewe?
Na mimi nitakavyo
Umesikia wewe?
Tulia.
nataka.
Tulia.
Yeah.
Mai, tulia.
Maana mpaka sogea sababu yake ndo kidogo.
Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Umeona? Umeona? Umeona?
Nini?
Hizi gharama zote utazilipa. Naomba unisikilize.
Nilipeni kwanza usinyoshe kidole mie. Wataka nini?
Nitakunyoshea wewe ni nani?
Wataka nini?
Nisikilize. Sio kila mwanamke anosimama hapo kadhania kwamba anamsubiria mumeo kama kutu ya mwisho ufupi wake, sawa? Naomba unielewe. Umenielewa? Huyu amekaa hapa na nisubiria mimi, hamsubiri mtu mwingine yoyote yule. Yaani akamsubiri Bakari kwa kutaka nini? Atamfikisha nini? Anampa nini huyu? Muangalie jinsi alivyo. Alafu jiangalie na wewe, ana matipotipo kama wewe huyo. Anashipo kutafuta mwanamke kama huyo Bakari. Nisikilize.
Hebu usininyoshe kidole.
Ugomvi ndio nakwambia, ugomvi wenu nitakunyoshea wewe ni nani?
Usininyoshe kidole.
Wewe ni nani kwani?
Naomba. Mie naomba.
Ugomvi wenu, nakwambia tena ugomvi wenu na Bakari, ndoa yenu tunajua mtaa mzima, kijiji kizima tunakijua jinsi gani mnavyoshikamana. Naomba kifupi kama kutu ya mwisho.
Kwa hiyo
Umesikia? Tulia, tulia, tulia Mai. Mai tulia.
Na simu kavunja.
Tulia.
simu gani? Wewe una simu wewe? Wewe una simu?
Analipa.
Nani? Nani alipe?
Hivyo analipa nakwambia. Hicho kibwana chako kama kutu ya mwisho.
Nani alipe? Wewe hunijui vizuri. Alipe nani?
Subiri, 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 subiri.
Wewe. Nani alipe?
Subiri, subiri, subiri.
Nani alipe?
Nakwambia tena naomba.
Silipi.
Unalipa.
Silipi.
Nakwambia unalipa.
Silipi. Wapi?
Simu umevunja?
Na
Wapi?
Umevunja na shanga hizi za mkono. Unakwenda kulipa ndio sipa kwenda.
Sikiliza, mimi sikuogopi na hizo rasta hizo, sema ni brush ya chooni.
Nitakwambia watu wewe.
Nenda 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 nenda.
Unalipa.
Silipi.
Unalipa.
Silipi. Na kwa taarifa yenu, huu moto mliouwasha hamuwezi kuuzima. Huu si moto wa mkaa wala si moto wa kuni, huu moto wa gesi hauzimi kwa maji wala hauzimi kwa mchanga. Sasa kesi mlioinunua mwata, yani hapa kama mvarangati ndio mshalianzisha. Silipi. Kama nina mdomo, mimi nina mdomo, nina mdomo wa juu na chini. Mshanisikia eh? Mshanisikia vizuri? Mie ndiye naomba hapa hakuna mtu hata mmoja ambaye nitalipa kitu chochote. Na wewe rasta kama brush ya chooni na kusubiri.
Naomba mwanangu,
Nama.
tangia siku niliokuja hapa naona utulivu wa nyumba haupo.
Utulivu kama vipi?
We na mumeo, sitaki kupita mbali, sina kona nyingi mie.
Mama sana eh. Ma sikiliza nikwambie. Mie siku niliolewa mulinambia kwenye nyumba kuna siri nyingi, kwenye nyumba kuna uvumilivu, kuna changamoto, lakini huo uvumilivu yafika muda mtu achoka. Ma huyu mtu mume mulionipa hafai maana. Nkisira ni laisal kiasi. Hana hanani akiulizwa haungami.
Naomba nisikilize vizuri nikwambie, hakuna mkamilifu duniani, kuna mambo kustahamiliana. Lakini mwanangu, mimi sijakulea katika misingi hii. Mwanangu, kwangu ulikuwa ukichota maji, kwangu ulikuwa ukifyagia, kwangu ulikuwa ukifanya kila kazi kunifanyia mie mama yako, na ukaambiwa haya unayoyafanya hapa nyumbani na kwako ukayafanya. Kwani ni leo mimi nakuja hapa mavyombo machafu, hufyagi maji ende akachote mume, ugomvi kila siku.
Ma haya kuwa mie sifagii, sioshi vyombo, sifanyaje. Ayo alinambia mwenyewe kwa mdomowe. Kama mke wangu we, mie nitaka wela upike. Sitaki ufagie, sitaki uoshe chombo, sitaki uchote maji, sitaki ufanye taneno.
Mwanangu, akili ya kuambiwa uchanganye na yako. Ushanifahamu eh? Wewe kushawahi kumuona mtu kukaa kama jiwe?
Basi haya, tufanye ninakosea, tafanya. Lakini mie naambia mwenyewe ndio maana ikawa sifanye. Ingekuwa hena mie, mbona nyumba ninakuwa haifanya?
Jikaze.
Jikaze kweli.
Jikaze. Ndoa itakuja ikupone hii.
Ukweli ndansera na sera kuna Waarabu.
Ukishalijua hilo tu upate shida.
Basi mayo yashakwisha.
Haya. Lakini tena naona karibu nitakwenda zangu tena.
We punzika punzika.
Mamangu, si muda kunilaumu sasa hivi. Ninachokomba mimi tujue kwa nini mama kaondoka bila kutuaga.
Unatizama nini? Hebu sogea kwanza. Haya yote kunyataka wewe. Ndio maana mpaka mama anaondoka hata kukuaga mama yako mzazi kweli. Yale mauzi yashamchosha mama na ndio maana akaondoka hata salamu kwa heri basi kashindwa.
Kwa hiyo mama wangu, mada kuwa kujadili unaona bora mimi unilaumu, si ndio?
Hivi kwa mfano wewe umekuwa mama alafu naenda kumtembelea mwanao, sawa, unamkuta na mashaka kama ulionao wewe, unajisikiaje? Wewe unakaa kwenye nyumba? Cha msingi sasa tutoke hapa twende zetu nyumbani moja kwa moja. Siku utaijua wewe.
Sasa wamekuja hapa mimi niwapatie karatasi kwa kwenda mbele kwa mbele polisi, lakini nimeona kwanza kabla sijafanya chochote, kwa vile nyote ni watu wa mtaani, basi nimeona niwaiteni aje, uje usikilize aseme Sahil, halafu kama yatakosekana makubaliano basi ile ende mbele kwa mbele. Sijui unasemaje kuhusu.
Una shida gani lakini? Eh? Sasa wewe nimekukataza mara mbona nitia aibu wewe? Wewe ukikuta watu unavamia tu unapiga tu unatukana hivi.
Kwanza tafadhali bwana mkubwa eh? Halafu yeye bwana Sheha azungumze vizuri, kama mkutongoa atongoe asaeleweke, asiseme kama mie ninampiga yule, aseme tumpigana. Hivyo alivyokuja tu hayo mashtaka, walikuwa watoe mashtaka kwa maelezo yenye kueleweka, aseme kwamba tumpigana, sio ninampiga. Huko sababu mimi sijamaliza.
Hebu nyamaza bwana.
Kwa sababu mimi ndo naonekana nina mwili, ni nene, yule nkimbaumbau, mifupa aonekana mimi haizi nipiga. Ile mifupa ile huyo navo na mieka nipiga akitaka ni top fyo jicho. Mbona halionekani, linaonekana mimi tu kama ninampiga?
Wewe nisikilize, tutavurugana sasa hivi hapa. Kwa sababu wewe domo lako huliwezi. Hapa tupo kwa sheha bwana. Hii sheria umesikia? Hichi chombo cha serikali.
Kwa hiyo
Umesikia? Sio unaropoka ropokwa tu. Nyamaza bwana. Bwana sheha, samahani sana. Cha msingi kwanza ni kushukuru juu ya maamuzi ambayo umechukua na busara ambayo umetumia. Mimi najua kwa hili kama kampiga mtu kani kwa mke wangu huyo najua kafanya kweli. Umenifahamu? Sasa maarifa ambayo umetumia ya kutokuwaruhusu waende mbele kututa tuwazungumze, ni kushukuru sana. Mimi naomba tuwazungumze hapa hapa haya masuala yaishie hapa hapa, tusije tukafika mbali.
Mzee, maana huyu mwanamke afanya kila moja wa kumpanda. Apande hao hao ambao hawajui maana ya sheria ni nini. Simu yangu iko pale inaonyesha kabisa, ushahidi ninao na kila kitu. Hii haishi mpaka iishe. Si atakaye kiburi tunaenda.
Twende. Ah, eti simu. Kwa simu gani? Navunja simu mie.
Mama sikiliza. Ehe.
Twende. Fikiria naogopa mie.
Wacha tumsikilize. Ehe. Baba unasemaje kuhusu hili?
Bwana Sheha, leo ni siku ya Alhamis na kama sikosei ni tarehe 24 au 23. Kama mishahara serikalini na kwenye makampuni tayari inaelea juu, muda wote inaweza ikatoka. Bwana Bakari, mimi nakupa muda wiki moja. Simu ya mke wangu iwe tayari ishatengenea au ishanunua mpya basi.
Mimi niko tayari. Nipewe muda tu mimi ijulikane thamani ya matengenezo yake, basi mimi nitailipa ile ili hili swala limalizike.
Kwa hiyo una utajiri sana, una pesa. Kwanza hiyo simu mimi sijaivunja. Kwa taarifa hiyo simu hivyo ukiitizama tu wajua kama ile mdude bovu. Kama wataka tengezewa si waseme tu atengezewe au wanunuliwe mpya.
Nina pesa nyingi.
Mama nyamaza, mama nyamaza. Nyamaza, watu wako kwenye marekebisho. Kwanza bana ni washukuruni nyinyi.
Kwa makubaliano yenu, sababu binadamu hakuna mkamilifu, na sione leo kwamba limetokea kwa mwenzio kwamba na kwako halitoweza kutokea, na sote ndo ni watu wa mji mmoja. Kwa hivyo bana, nawashukuru kwa makubaliano yenu, ila ninachokisisitiza Bwana Bakari, uone umuhimu wa hii fadhila alokufadhili huyu kukusamehe mambo yasende mbali. Kwa hivyo nakusisitiza hii ahadi uitimize kama ulivyoikubali kwa muda mwafaka.
Sawa bwana Sheikh.
Mamkwe.
Wewe
Unipige nini? Unipige nini?
Maza.
Mama.
Kalala mwache.
Ni mwache nini? Hizi hali mimi zishanitosha, haiwezekani bwana, una tabia mbaya bwana. Maana Mamkwe. Mbona hayumo?
Mamkwe.
Mamkwe. Sasa umechana nini?
Unasema nini wewe?
Ndo hayumo. Ndo hapa semeki kitu. Na bahati yako hii. Na sijui kaelekea wapi, lakini kwa hili utaniua mimi.
Sasa na wewe kwa taarifa hiyo. Wenge nyanyua mdomo tu kaombe basi ungekubia nao mmoja tu akichwa. Halafu nikakuzika kabisa hapo hapo. Fisadi kiwembe hasidi wa nywele za watu.
Nipishe mimi.
Ma.
Na vyombo utakosa.
Na kwa Bakari. Njoo oshe vyombo.
Yaani baby, leo kwa jinsi ulivyonifurahisha, nataka nikufanyie bonge la surprise wewe. Leo nitakununulia chipsi, mayai. Yaani leo utakula unachotaka, kuku sijui nini, alafu baada ya hapo sasa nikitoka naenda kukupiga bonge la shopping. Unachukua mgauni wako mkali huo, yani leo utajiachia mwenyewe. Tuondoke.
Hans.
Wewe kweli Hansi, urafiki wetu wote leo hii wewe ndio kutembea na dada yangu.
Usharizika sasa? Nasema na wewe sasa kusharizika? Maana inkuwa kila kitu we ni makelele, ni mdomo, gubu, huriziki we mwanamume weye, huambiliki, husemezeki mpaka mamangu kanaondoka.
Unajitambua? Mimi naye nani arizike? Eh? Nani arizike? Kwani nani mwenye domo domo? Wewe ukiona mpaka huyu mama kama unajua kwa sababu yako wewe.
Chunza huyu. Wajisikia vizuri ulivyosemavo? Mie mamangu yule kanibebea mimba, kanizaa, kanilea mpaka imfika hatua wewe kuniona nzuri kunguja nichukua kunguja niweka kwenye vurulo. Hajui mimi kama naibu. Wewe aliyekuwa hakujui ndeo wala shikio. Wewe aliyekuwa hakujui kala lako la hakujui mwanzo wala mwisho. Kuna nkera, mwanamme unagubu wewe, mwanamme una ufisadi, una aibu, una kashfa.
Kaondoka kwa sababu yangu mie. Maana mie humu ndo mvivu kupika, mvivu kuosha vyombo, mvivu kufua, mvivu wa kila kitu. Umeona vipi? Na domo mie watu wote natukana mie, au vipi? Hizo tabia za kwako wewe. Haya mambo mengine unatia aibu wazee wako. Wanapokuja angalau ufiche makucha basi. Sasa nisikilize. Usijitie ukavu hapa. Ufanye ukamwombe radhi mama yako huko nyumbani kwenu.
Sasa na nataka unisikilize vizuri. Kunisikia bwana mkubwa eh? Kunifahamu sana eh? Mie mamangu sitoki hapa ngumo sola ngumpili ngenda nikamwomba radhi maana sijankosea. Halafu ulivyokuja niyo amekuja na ontoa nyumbani ukaja ukaambia kwamba mimi ni mtumwao. Mie si mtumwa wala si mtumwa akitumwa. Mie si punda wa Unguja Mwembe Makumbi wala si punda wa Pemba. Kunisikia vizuri eh? Kwa taarifa hiyo, kama nkuosha vyombo humu utaosha, nkupika utapika, nkufagia utafagia, nkutandika utatandika kitanda vizuri sana. Mie siye mtumwa kuyafanya hayo. Na hapa sinyanyui nguo nikasema ndamuomba mama razi. Wewe ndiye utoke ukamuombe mkweo razi kama unataka uendelea kuishi na mie. Hutaki na wewe mutahama.
Hudi shi wa tu fa tin jing go fu vivu.
Ho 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 ho. Hu tu shu ba. Sha fi lo ji to ha na fa. Humu. Humu.
Nywe ntungu.
Urugunyi undi ngugu. Ngoja niongeze mke wa pili ndio utakoma.
Wazungumzia kuoa, wanitishia mie ntunzima nitishia nyawati, ngoja niongeze mke wa pili. Kawe wa pili, wa tatu na wa nne. Wewe na wake zote nitahamisha ntaa.
Hansi wewe. Ina maana wewe hujui kama huyu ni rafiki yangu? Unatembea na dadangu Hansi. Sister,
Kinachoendelea hapa
mama, unauliza kuna nini wakati unamuona Hansi akiwa na dadangu? Huwezi amini. Na urafiki wetu wote mimi na Hansi, Hansi anatembea na dada yangu. Nimemfuma akitoka ndani. Na unajua fika Hansi kama huyu ni rafiki yangu.
wewe, ina maana mimi nilipoondoka hapa nilikwambiaje?
Mama, mimi ni binadamu pia nakosea. Nisamee mama. Tafadhali mama, nisamee, nisamee.
Nasemaje? Huko nilikotoka ni vurugu tupu, na hapa nakuja kuyakuta kama haya. Sawa, ulilokuwa unalitafuta tayari sasa umelipata. Kakoroga uji, mimi utanikuta mnazi mmoja, utaniletea huko.
Mama nisamee mama. Mama, mama. Hansi, mimi na wewe hatujamalizana Hansi. Na wewe twende nyumbani. Nilikwambia kuwa hii haishi mpaka iishe. Pale nilikuonea huruma kisa yuko mama yako, lakini leo nitakuonesha Hansi. Abasi, nisamee mshikaji wangu, ni shetani tu kanipita. Wewe unamjua ibilisi wewe? Sasa ngoja nikuoneshe ibilisi leo.